Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani na pongezi kwa wote ambao wametangulia hapa, wale waliokuja kutoa salamu, viongozi mbalimbali, chifu kwa niaba ya machifu, viongozi wote, lakini wale ambao wametoa burudani, kikundi cha ngoma cha Shaba, hongereni sana, asanteni, na vijana wetu wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bomba Mbili kwa burudani ambayo na maonesho ambayo umeonyesha hapa. Waandaaji wote wa tamasha hili na washiriki wote ambao na wengine naona kuna vibanda kule, wote ambao mmefanikisha tamasha hili, na washukuru na kuwapongeza. Ndugu wageni waalikwa, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana na Baraza la Mila na Desturi la Mkoa wa Ruvuma na Jeshi la Wananchi wa Tanzania linaadhimisha kumbukizi la vita vya Majimaji na tamasha la utalii wa utamaduni mjini Songea kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2025. Na malengo makuu ya tamasha hili la kila mwaka ni kama ifuatavyo. Moja, kuwakumbuka mashujaa wetu waliopigana vita ya Majimaji na waliokufa wakitetea maslahi ya nchi hii. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906 mashujaa wetu wapatao 67 walinyongwa na Wajerumani hapa mjini Songea na kuzikwa katika makaburi mawili yaliyopo makumbusho ya Majimaji. Pili ni kutoa fursa kwa wananchi wa Tanzania na hususan mkoa wa Ruvuma kuenzi, kutunza na kuendeleza urithi wa utamaduni na wa asili kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Urithi huu ni tunu na kioo cha taifa la Tanzania na unaleta umoja, amani na utangamano wa kitaifa, ikiwa ni pamoja na kulitambulisha taifa la Tanzania duniani. Tatu ni kuibua na kuendeleza fursa za utalii wa utamaduni mkoa wa Ruvuma na ukanda wa kusini kwa ujumla, ili kuinua uchumi na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wa eneo hili. Ndugu wageni waalikwa, mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa michache sana katika nchi yetu ambao umejaliwa kuwa na rasilimali nyingi kama vile rasilimali vitu, ardhi yenye rutuba nzuri na madini, mito na hifadhi za wanyama. Lakini pia mkoa wa Ruvuma umebarikiwa kuwa na rasilimali watu wenye afya njema na akili nzuri kuweza kupambana na mazingira na hatimaye kujiletea maendeleo endelevu. Ndugu wageni waalikwa, katika tamasha la mwaka huu kutakuwa na matukio yafuatayo. Leo tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2025 nitazindua maonesho ya taasisi za serikali na sekta binafsi katika viwanja vya makumbusho ya Majimaji. Lengo la maonesho hayo ni kutambua na kuendeleza mchango wa wajasiriamali na taasisi za serikali katika kukuza uchumi wa taifa na kutekeleza kwa vitendo maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu sera ya Tanzania ya viwanda na kukuza utalii ukanda wa Kusini. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025 itakuwa siku ya utamaduni ambapo itafanyika Makumbusho ya Majimaji. Tutashiriki katika mdahalo wa wadau utakaofanyika ukumbi wa halmashauri Namtumbo tarehe 25. Tukiwa Namtumbo, tutatembelea kijiji cha Maposeni kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Songea vijijini. Hiyo tarehe 25. Tarehe 24 nimesema itakuwa ni mdahalo ambao huo ni tarehe 24, na tarehe 25 tutakuwa Maposeni kutembelea kijiji cha Maposeni ambapo maji ya vita vya Majimaji yalianza kutolewa na Nduna Mkomanile na kuanza kutumiwa na mashujaa wa vita ya Majimaji. Kijiji cha Maposeni ni makazi ya Chifu Emmanuel Zuru wa pili ambaye ni chifu wa kabila la Wangoni. Chifu amewaalika machifu wengine kutoka mikoa mingine nje ya Ruvuma kama vile Njombe, Iringa, Mbeya, Tabora, Mwanza, Lindi na Mtwara, lakini pia wengine kutoka katika ndani ya mkoa wetu akiwemo na chifu ameketi hapa kutoka wilayani kwangu kule Nyasa. Chifu wako ameketi hapa. Lakini tarehe 26 ambayo ndio itakuwa tarehe 26 tutakuwa na sherehe za Ngoni Day, ikiwa ni pamoja na vyakula vya asili, ngoma na nyimbo za utamaduni na kutembelea vivutio vya utalii wa utamaduni. Pia kutakuwa na maonesho ya documentary kuhusu mchango wa wanawake katika uhifadhi wa urithi wa utamaduni na asili yatakayotanguliwa na uzinduzi wa kampeni ya kutambua mchango wa mwanamke. Wageni waalikwa, siku ya kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2025. Katika siku hii wageni waalikwa na wananchi watakutana mahali palipokuwa mahabusu na gereza la kwanza lililojengwa na Wajerumani kati ya mwaka 1897 na 1902 lililotumika kuwafunga wahalifu waliokuwa wakipinga serikali ya kikoloni. Gereza hili lilijengwa kwa miti hapo awali na ndipo lilipo gereza la mkoa wa Ruvuma kwa sasa. Tutaanza maandamano kuelekea waliponyongwa mashujaa 67 kuanzia saa 1 asubuhi. Pia kutakuwa na uzinduzi wa onesho maalum la kuenzi, kutambua na kutangaza mchango wa mwanamke katika uhifadhi wa urithi na utamaduni wa ujenzi wa taifa, kumbukizi ya Nduna Mkomanile. Siku hii ambayo ni maalum, tunatarajia kuwa mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania CDF, Mheshimiwa Jenerali Jacob John Mkunda. Nichukue fursa hii kuwakaribisha na kuwahimiza wananchi kufika kwa wingi katika siku hii. Ndugu wageni waalikwa, nimefurahishwa na tamasha la mwaka huu kwa kuwa pamoja na mambo mengine ambayo hufanywa kila mwaka imekuwa chachu ya kuendelea kuhamasisha wadau kushiriki katika kamati ya maandalizi na kuifanya kuwa kielelezo halisi cha mchango wa jamii za mkoa wa Ruvuma katika maendeleo ya mkoa huu. Wageni waalikwa, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Ruvuma, Baraza la Wazee wa Mila na Desturi mkoa wa Ruvuma na Makumbusho ya Taifa kupitia Makumbusho ya Majimaji kwa ushirikiano ambao mmekuwepo kwa miaka 15 sasa, ambao umefanikisha kufanikisha kwa tamasha hili bila kukosa. Niwaahidi kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa itaendelea kuhakikisha kuwa tamasha hili linaendelea kufanyika na hasa ikiwa ni utekelezaji wa ibara ya 71 kifungu H cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ambayo imeweka bayana ushirikishaji wa jamii katika kufanya matamasha ya uhifadhi wa utamaduni na kuyatumia kutangaza na kukuza utalii wa malikale na utamaduni. Nimeambiwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni makumbusho ya Majimaji na malikale zetu kwa maendeleo na uchumi. Narudia, kauli mbiu ya mwaka huu nikisema makumbusho ya Majimaji na malikale zetu, ninyi mtaitikia kwa maendeleo ya utalii na uchumi. Tumeelewana? Hiyo ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu. Narudia, nikisema makumbusho ya Majimaji na malikale zetu, ninyi mnaitikia kwa maendeleo ya utalii na uchumi. Tumeelewana? Haya, naanza. Makumbusho ya Majimaji na malikale zetu. Asanteni sana, mmeelewa. Ndugu wageni waalikwa, tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Utamaduni na Michezo, Halmashauri na Manispaa katika kujenga uwezo wa kutambua na kuhifadhi maeneo ya malikale ambayo pia ni vivutio vya utalii. Ndugu wageni waalikwa wote tuliojumuika hapa, sasa baada ya kusema haya, napenda kutamka rasmi kuwa maadhimisho haya, tamasha hili la kumbukumbu ya miaka 120 ya vita vya Majimaji na utalii wa utamaduni hapa Songea mkoani Ruvuma yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.